Mtazamaji wa Media Brains, karibu sana. Leo ni siku nyingine ambayo tunakutana kwa ajili ya kipindi cha Nyuma ya Pazia. Kama wewe ni huwa unapitia kule kwenye website ama tovuti ya www.themediabrains.com, basi utakuwa unaona iko kipengele cha Nyuma ya Pazia, na hapa kupitia YouTube tunazungumza yale ambayo yameandikwa na mkurugenzi mtendaji wa Media Brains Jesse Kwayu. Kila wiki amezungumza nini, lakini tunaweza tukakichambua kwa namna gani, huwa nakuwa naye hapa kwa ajili ya kuzungumzia hayo. Kumbuka kusubscribe kwenye channel hii, lakini pia kuachia comment yako, achia ujumbe ambao unaweza kuwa labda ni ushauri ama ungetamani kizungumzwe kitu gani kwa kipindi kijacho. Mimi naitwa Ben Mitimingi, kama nilivyokujuza niko na Jesse Kwayu. Jesse Kwayu, karibu sana.
Nakushukuru Eben, nakushukuru sana. Ni siku nyingine tuendelea na ngo yetu ya nyuma ya pazia.
Ndio.
Naam.
Na umeandika vitu mfululizo hapa, kuna moja tumeidondosha, lakini hivi karibuni umeandika kuhusiana na swala la jengo
Ni mahakama ya Tanzania, ni makao makuu ya mahakama Tanzania.
makao makuu ya mahakama ya Tanzania, na ni jengo ambalo watu walikuwa wanafuatilia tangu hatua mbalimbali za ujenzi wake, watu wanaposti picha na nini, na hatimaye limekamilika na kila mmoja amefurahishwa kwa namna yake, na sifa mbalimbali zimetolewa kuelezea namna jengo lilivyo la upekee, kuanzia muonekano, ukubwa wake na vitu kadha wa kadha.
Naam.
Lakini wewe umeandika wiki hii umeandika dhana ya kutaka kueleza kwamba basi kile kinachosifiwa kuhusu hilo jengo na sifa zake mbalimbali kiakisi hali namna fulani ya upatikanaji wa haki, basi uwe bora kama vile jengo lilivyokuwa bora. Umeandika mengi kule, kwa mtu ambaye amekwisha pitia inawezekana amesoma vya kutosha. Nataka kufahamu kwanza, nini kilikusukuma kuamua kuandika kuhusiana na watu wakati wanasema jengo jamani, mnaliona lile ni la ngapi kwa ukubwa duniani, la ngapi kwa ukubwa duniani, wewe ukatoka na hoja kwamba sasa jamani, kweli jengo tunalo, lakini na upatikanaji huku wa haki. Nini kilichochea hapo?
Kwanza niseme kitu kimoja. Kabla sija kujibu hilo ambalo nitalijibu vizuri tu, niseme na mimi vile vile naungana na Watanzania wote ambao walifurahi kwamba na sisi tuna jengo zuri la kisasa la makao makuu ya mahakama ya Tanzania.
Ndio.
Na kulikuwepo na dhana kwamba tunapozungumza habari ya mgawanyo wa madaraka ya dola, mihimili mitatu ya madaraka ya dola, tunasema iko serikali ambayo tunasema ni tawala wa executive, tunasema iko bunge na tunasema iko mahakama. Hii ni mihimili mitatu, ina mamlaka yake, kila mmoja na mamlaka yake, lakini vile vile mihimili hii huwa inaangaliana ili haki itamani katika nchi, ili kila muhimili usiende nje ya taratibu na sheria na katiba ilivyoweka mipaka yake ya kazi. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo kidogo sio zuri sana, mahakama haina hadhi ya hiyo kuwa na jengo lake, makao makuu yake, kama ambavyo tunako na Ikulu ambayo ndio makao makuu ya serikali, si ndio? Anakaa rais, maana kuna bunge, kwa miaka mingi ilikuwa tunapa shughuli zinafanyika pale Dodoma. Na kwa hiyo imepatikana jengo kubwa la kisasa. Kama unakumbuka aliongea Profesa Elisante Ole Gabriel akawa anaelezea sifa za lile jengo kama nilivyosema hapa, ni kweli jengo la kisasa, mambo mengi wanasema vile mpaka chopa inaweza ikatua pale juu na wakaondoka. Kwa hiyo kwa kweli ni imezingatia usasa sana. Kwa hiyo tunapongeza, ni juhudi nzuri. Lakini uzuri mwingine ni kwamba tumeambiwa kwamba linajengwa kwa fedha za ndani, hamna mkopo pale, ni kodi yangu mimi na wewe, tukinywa soda, tukila pipi, tukwa nini, tunachangia kodi kidogo, alafu ndio jengo limejengwa. Kwa hiyo ni jambo la kufurahi kwamba tumejenga jengo lile kwa fedha za ndani za lipa kodi. Sasa swali lako, nini kimesukuma kuandika vile? Unajua ni vizuri unapokwenda kwenye kioo ukijitazama uone ulivyo, si ndio? Kioo kinakupa picha yako wewe. Unaweza ukafurahi kwa sababu umependeza, lakini vile vile saa nyingine kioo ni kwamba angalia bwana, nywele zako zimekaa kidogo sivyo, si ndio? Angalia uso bwana, kidogo unaweza kuwa na mahunyanzi, vipi unafanyaje, si ndio? Kwa hiyo unapofurahia ule uzuri na vile vile lazima vile ukumbuke na yale ambayo mengine hajakaa sawa. Kwa hiyo kwa reflection ambayo nilifanya kwenye hiyo habari ya jengo la mahakama, ndio ni jambo kubwa zuri la kufurahisha la kupongeza kwa maana ya Tanzania wote na juhudi za fedha, matumizi mazuri ya kodi za wananchi. Lakini vile vile mahakama ipo kwa ajili ya nini?
Jengo sawa, lakini hasa watu wanataka kupata haki zao. Mamlaka ya mahakama ni kwa ajili ya kugawa haki za watu, na tunafahamu katika nchi hii kwa miaka na mikaka kumekuwa na tatizo kubwa sana la haki kupatikana, kwanza kwa wakati, lakini pili haki yenyewe kupatikana inavyotakiwa.
Mm.
Ukisoma ile uchambuzi uliofanya Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, Legal Human Rights Center, ripoti yao mwaka 2023 wanapitia mambo mbalimbali katika eneo la mahakama.
Mm.
Walisema wananchi waliohojiwa, wananchi karibia 300 na kitu kutoka mikoa 20 ya Tanzania bara, wakasema katika upande wa kupatikana kwa haki kuna maeneo matatu makubwa ambayo yana tatizo. Kwanza kabisa ni rushwa, na rushwa hii wanasema kwamba inapatikana kwa watendaji wa serikali wanaoshiriki na masuala ya mahakamani, kwamba ni mapolisi kupeleka kesi au nini, vile vile na watendaji wa mahakama.
Mm.
Sasa hawakusema watendaji ni nani, lakini wanasema watendaji wa mahakama ni lugha ambayo kidogo imefunga mambo mengi.
Mm. Mm.
Unajua mahakamani wako wale wanavaa majoho kama vile mawakili, wako wale wanaoendesha kesi kwa maana ya mawakili na maPP wa serikali, lakini wako ambao wanasikiza kesi kule mahakamani, lakini wako maafisa wengine ambao ni makarani na nini, ni wako mahakimu, wako majaji.
Mm. Mm.
Sasa hawakusema ni nani hasa anapokea mlolongo, lakini sisi tunapoambiwa kwamba ni mahakamani kuna rushwa, maana yake then huwezi kusema kwamba haihusu katika maamuzi ya kesi. Na maamuzi ya kesi tunajua nao kesi ni nani? Mahakimu na majaji. Kwa hiyo kuna hilo la swala la kuwepo na hiyo rushwa katika mahakama.
Mm.
Lakini jambo jingine ni mlolongo mrefu wa kesi kukaa mahakamani.
Mm.
Lakini jingine ilikuwa ni kwamba wananchi wengi hawajui haki zao, hawajui sheria, hawajui. Kwa hiyo hata haki zao zinapotea kwa sababu hizo sheria hawajui, na kwa sababu hawana uwezo ambao ni kubwa sana, hawana uwezo wa kulipia mawakili, kwa sababu kulipia mawakili lenyewe ni jambo kubwa. Kwa hiyo akasema kwamba ndio tumepata mahakama, makao makuu ya mahakama. Je, kasi ya haki za wananchi itafanana na uzuri? Kwa hiyo makao makuu ya mahakama, au tuna mahakama nzuri, tuna makao makuu ya mahakama nzuri, lakini upatikanaji wa haki za wananchi ndio vile vile.
Okay, sawa. Wewe ni mwandishi mkongwe, umekuwa kiongozi kwenye tasnia ya habari na kama mhariri umekuwa ukiagiza vijana kwenda kufanya coverage ya story za mahakamani bila shaka. Kwa maana hiyo tu, maana yake story inapokuja kuna picha nyingi na kuna uzoefu mwingi unaopata kuhusiana na yale ambayo yanaendelea kwenye mahakama. Jengo limepatikana bora, limesifiwa na wewe umekumbusha mambo kadhaa. Unafikiri kwa mtazamo wako, kwa miaka ambayo umefanya kazi kwenye tasnia ya habari na ukafahamu shughuli mbalimbali za mahakama, unafikiri inawezekana ikawa ni kutokuyapa kipaumbele haya ambayo umeonekana ni changamoto ambayo pia umesema Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kimeyataja kwenye eneo la mahakama, kwenye eneo la upatikanaji wa haki? Unafikiri labda pengine labda inawezekana kuwa hayo maboresho yanakosekana kwa sababu labda tuseme hakujapewa kipaumbele au ni hatua? Maana wakati mwingine wanasema tunakwenda hatua kwa hatua, mchakato, kwamba tumeanza na jengo tutaelekea huko mpaka tukafika mahali fulani. Kwa miaka ambayo umefanya kazi kwenye tasnia ya habari, bila shaka huwezi kujitenga na kufahamu shughuli za mahakama, watu wanavyopata haki na kadhalika. Unadhani ni swala la kutokuwa na kipaumbele, jambo gani lianze, ama unafikiri kuna jambo lingine tofauti, labda ndio maana linahitaji wakati mwingine wanahabari muendelee kukumbushia kwamba jamani, sawa mmefanya hivi, lakini kuna hiki?
Ebeni, kuna mambo mengi. Huko siku za nyuma kidogo kulikuwa kuna mambo mengi ambayo yanakwaza upatikanaji wa haki kwa wakati. Miongoni mwake ilikuwa ni vile kupatikana kwa miundombinu. Kama ulifuatilia vizuri katika leo uzinduzi na ulimsikia akizungumza mtendaji mkuu wa tume ya mahakama Profesa Ole Gabriel, alisema wamekuwa na ile inaitwa vituo jumuishi. Vituo jumuishi inakuwa na zile ngazi za mahakama, sema ziko tano: mahakama mwanzo, mahakama wilaya, mkazi, mahakama kuu na rufani. Kwa hiyo kumekuwa na vingi sana nchini, na wanasema kwa hatua walizopiga ni kwamba Katika wilaya 139 za Tanzania ni wilaya tatu tu ambazo zimebakia hazina mahakama, na nasema miundombinu yake vituo hivyo nini, mahakama zinajengwa, ziko katika utaratibu wa kujengwa na ziko katika hatua mbalimbali.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tunasema kwamba miundombinu wamejitahidi, lakini kwenye mahakama ya hakimu mkazi wamezidi idadi ya mikoa iliyopo, ziko 30 katika mikoa ambayo ni chini ya 30 kwa maana upande wa Tanzania bara.
Mm.
Mahakama kuu ziko 20 unasema, mahakama ya rufani bado iko moja. Kwa hiyo kwa maana ya miundombinu wamepiga hatua kubwa sana upatikanaji wa miundombinu, kwa maana mahakama zipo na za kisasa kabisa zimekuwepo.
Mm.
Zamani zile kulikuwa na picha, labda wewe hujaanza kwenye kazi ya uandishi miaka ile ya 90, unaambiwa kwamba ndio mahakama ya mwanzo. Ukiangalia mahakama mwanzo zilivyokaa, unajiuliza hivi haki inaweza kupatikana katika jengo hili?
Mm. Mm.
Kwa hiyo wamepiga hatua kubwa sana katika hizo miundombinu.
Mm.
Lakini haki haipatikani kwa sababu ya miundombinu tu.
Mhm.
Ndo hoja yangu. Yaani miundombinu bora kabisa inaweza ikawepo, lakini wanadamu wanaotoa haki katika hiyo miundombinu wana huo utashi wa ndani, wana hiyo hofu, wanatambua hiyo haki ya watu inavyotolewa bila kuweka figisu figisu, bila kuambia bana sikiliza kesi inaahirishwa inaahirishwa, bila ushahidi kupigwa pigwa chenga.
Mm.
Nimesema mle ndani ni jambo ambalo halipendezi.
Mm.
Unanikamata mimi kwa tuhuma yoyote wayo ile makosa ya jinai, unanifungulia mashtaka mahakamani, unakaa miaka 3 unasema upelelezi unaendelea.
Mm. Mm. Mm.
Sasa ulinikamatia nini shehe? Nikasema ni vizuri unapokamata mtu uwe walau basi uwe ushahidi, upelelezi wako na ushahidi wako umeukamilisha ili kesi iende spidi. Kwa kule mahakamani kuna mambo mawili. Kuna upande wa waleta mashtaka ambao ni upande wa serikali ambao ni upande wa tawi la executive, na kuna upande wa mahakama. Waleta mashtaka mara nyingine wanatoka mashtaka pale mahakamani, lakini kesi inakuwa upelelezi haujakamilika. Kwa hiyo kesi inatajwa inatajwa mwaka baada ya mwaka, mwaka baada ya mwaka, mpaka ianze kusikilizwa, mtu kishakaa ndani labda miaka 2 miaka 3.
Mm.
Alafu labda je hukumu labda miezi 6 au mwaka mmoja jela. Kwa hiyo tunafikiri kwamba vile vile hiyo haki iliyocheleweshwa ni haki ambayo imekataliwa. Kwa hiyo tunasema kwamba tunafikiri mahakimu na majaji wana mamlaka ya kufuta kesi.
Mm.
Wakiona upande ulioleta kesi unayumba yumba tu, kila siku wanaomba kwamba upelelezi haujakamilika, upelelezi haujakamilika. Kwa hiyo wana mamlaka hayo sheria kusema hii kesi naiondoa mahakamani kwa sababu ni usumbufu kwa hao watu walioshtakiwa.
Mm.
Kwa hiyo hiyo ni sehemu moja hapo na vile. Lakini sehemu nyingine, umemsikia rais siku anafungua lile jengo Dodoma pale tarehe 5 kwa siku ya Jumamosi iliyopita, anasema kuna haki zinapokwa kwa sababu ya, anasema ni technical reasons, yani
Mm. Sababu za kiufundi.
ya kiufundi tu. Yani ukiangalia kweli hii ilikuwa ni haki yake, lakini mtu ananyimwa tu kwa sababu ya kusema hivi vitu ni viangalie vile vile wananchi wasiokosa haki zao kwa sababu tu ya hizo sababu za kiufundi ambazo kwa kweli hazikiuki hasa sheria.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ukiangalia vitu kama hivyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vinasababisha haki za watu zipatike kwa wakati.
Mm.
Lakini sio hiyo tu, rushwa ni kubwa sana katika jamii yetu, na hautarajii kwamba kule juu iwe ni sehemu ambayo haifiki. Jamii yetu hii rushwa imetapakaa, na wanaokwenda kule mahakamani ni watu kutoka jamii yetu hii, ni mawakili, ni waendesha mashtaka, ni mahakimu, ni majaji, wote wale ni watoka katika jamii. Kwa hiyo kama uozo kwenye jamii upo, unatafuta njia yake, unafika katika kila mahali. Kwa jinsi ile tunasema kwamba ukienda kwenye ofisi za serikali kutafuta huduma hizi unakwama kwa sababu watu wanadai kitu kidogo hivi.
Mm.
Kwa nafikiri vile vile na hiyo hali imefika katika vyombo hivi vya kutoa haki. Ndio maana kumekuwa na shida kubwa ya haki za watu kukiukwa, haki za watu kupata kwa wakati, na watu kulalamika muda mrefu kutopata kwa haki zao.
Mm.
Utakumbuka kuna wakati ilitokea nchini hapa, unakumbuka miaka moja miaka miwili iliyopita, alikuwepo kiongozi mmoja wa chama kinachotawala akawa anapita huko na huko, watu wakawa wanampelekea kesi kama vile ndio mahakama, unakumbuka, kwa maelfu.
Mm. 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 Mm.
Sasa hali kama hii inapotokea, unajiuliza vyombo vya kutoa haki viko wapi katika mazingira haya?
Mm.
Je, wananchi wanavikimbia au wamechoka kusubiria? Kwa hiyo ile ilikuwa ni picha ya kuonyesha kwamba kuna mahali ambapo tuna tatizo kubwa la kimsingi katika mchakato mzima wa kutoa haki katika utawala wetu wa kisheria katika nchi.
Okay. Umezungumza kuhusiana na kiongozi wa kisiasa ambaye alikuwa anapelekewa kesi kama yeye ndio mahakama, na nafikiri kuna viongozi pia wa mahakama walizungumza kwamba hii inashangaza kuona masuala ya kimahakama yanapelekwa kwa kiongozi wa kisiasa. Baadhi ya wachambuzi walitafsiri ni kama kufeli kwa vyombo vya kutoa maamuzi, kama watu wamekosa tumaini huku, basi wanatafuta njia nyingine, kwa sababu bila shaka mwanadamu mwenye akili timamu anapopatwa na changamoto, akili yake huwa inawaza kupata majibu bila kujali majibu yanatoka wapi. Kwa hata kama hai make sense, haingii akilini kupeleka hoja ama masuala ya kimahakama kwa mtu binafsi, kama mtafuta haki ama mtafuta unafuu anahisi huku ameahidiwa anaweza kupata namna, basi huwa anaamua kwenda. Unadhani hizo hazikuwa alert za kuendelea kushtua kwamba inawezekana kuna hatua zingine zinatakiwa ziendelee kuchukuliwa? Sawa, majengo yajengwe na miundombinu mingine ifanyike. Ndio maana narudi kwenye swali langu la mara ya kwanza, narudi kwenye mtazamo wako. Unafikiri ni kutokuweka kipaumbele kwenye haya masuala ama yanaonekana kwamba yana mchakato mrefu, kwa hiyo ni mchakato, ni mchakato na miaka inaenda mpaka watu wanachoka labda, ama unadhani ni shida nini? Tunakwama wapi kama tumeweza kujenga jengo la billions of money, pesa nyingi sana? Hii michakato mingine unadhani inatukwamisha wapi? Umetaja swala la rushwa, bila shaka ni eneo la kimaadili, lina namna yake ya kushughulikiwa na masuala mengine. Tunakosa kipaumbele kwenye kushughulikia hayo mambo ama michakato ndio inakuwa mingi, yani kwamba bado tunalishughulikia tu kwenye level fulani, tunasogea level fulani? Kwa mtazamo wako.
Mtazamo wangu, hivi vitu vimeingiliana sana. Moja, unaweza ukazungumza kwamba vile vile ni swala la utashi wa jamii nzima kwa ujumla wake, walioko nje na walioko ndani ya vyombo wako tayari kufuata taratibu, sheria na kanuni ili haki itendeke, au wako pale ili wao binafsi wanufaike? Na jamii inayohusika iko tayari kutumia taratibu na sheria zilizopo ili kufikia hiyo haki? Kama hakuna sehemu wanakutana hawa na kuamini kwamba kwa njia hii nitapata, hii kutakuwa na tatizo kubwa. Na nikwambie tu, wale wananchi walikuwa wanajitokeza kwa maelfu kwenye ile mikutano, wangelikuwa wanapata haki zao kirahisi katika vyombo ambavyo vipo, wasingeenda kule. Na nakumbuka kulikuwa kuna kesi nyingi sana za ardhi, na nchi hii makesi ya ardhi ni magumu sana, yanakwenda miaka na miaka.
Ndio.
Nakumbuka mwaka juzi, mwaka jana kulikuwa na ghorofa lilivunjwa kule Mbezi Beach, nafikiri nakumbuka vizuri.
Ndio nakumbuka.
Kiwanja kinagombewa, mtu katika kiwanja cha mtu kajenga jengo kama lile la thamani kubwa la mamilioni mengi ya pesa, mamia mamilioni, lakini hakuwa hana haki. Kwa siku imefika, ameambiwa na hii sio sehemu yako, na jengo limevunjwa. Unaweza ukafikia ile hasara kwa kiasi gani? Unajua ni jambo kubwa sana. Kwa hiyo nafikiri vile vile kwa sababu jamii yetu na vyombo vyetu hakuna sehemu ambayo vinakutana vizuri na kuona kwamba kwa kweli yamkini nimeenda mahakamani na haki yangu nimeipata. Kwa hiyo wananchi kwa upande mmoja wanaangalia, wanatia shaka juu ya haki kupatikana katika vyombo hivyo. Waliokaa kwenye vyombo hivyo wanatuhumiwa kwamba kweli wanapindisha mambo yao, na mwisho wa siku watu wanapoteza imani ya kutumia vyombo hivyo, ingawa vyombo hivi bila penyewe nchi haiwezi kusimama. Kwa hiyo nilikuwa nafikiri vile vile ni wajibu wa vyombo hivi vya kutoa sheria kusimamia haki kwa msingi inayotakiwa, na ni wajibu wa jamii yetu, wananchi kwa ujumla, watumie vyombo hivi ili haki ipatikane katika misingi inayoeleweka, kuliko kufuata mtu mmoja. Mtu mmoja si kama anakuwa na huo upeo sana wa kuamua vitu hivi kwa haki. Anaweza akawa ameangalia akaona huruma akapendelea, au siku ameamka na stress fulani. Mtu ni mtu tu, lakini vyombo ni mfumo ambao umewekwa kuangalia, unapeleka ushahidi wako pale, unaangaliwa kwa macho ya kisheria, taratibu na kanuni, then haki yako inapatikana. Lakini mikutano ile maana yake ilikuwa ni nitumie neno la kuazima, it's a wake up call, kwamba bwana, kuna mambo ambayo hajakaa sawa katika mifumo yetu ya kutoa haki katika nchi.
Kuna hiki. Sawa, kuna program inaitwa Mama Samia Legal Aid. Tukielekea kuhitimisha, mtazamo wako ukoje kuhusiana na programu hii? Unaona inaleta msaada kwa kiasi gani?
Nchi hii imekuwepo na taratibu za kutoa misaada ya kisheria miaka mingi sana, toka zamani za kale. Chuo Kikuu cha Dar es Salaam pale Kitivo cha sheria wakati huu sasa hivi ni shule ya sheria, walikuwepo na msaada wa kisheria unatolewa pale.
Mm.
Zipo NGO mbalimbali zinatoa msaada wa kisheria. Hata watu nimetaja hapa, watu wa kituo cha sheria na haki za binadamu, Legal Human Rights Center, na wenyewe wanatoa hizo msaada hiyo.
Mm.
Ziko zile za TAWLA, wako wengi wanatoa msaada wa kisheria. Na wanatoa, kwa nini wanatoa msaada wa kisheria?
Mm.
Wanatoa msaada wa kisheria kwa sababu malipo ya uwakili kwa ajili ya kwenda mahakamani ni makubwa, na sio kila mwananchi anaweza akalipa.
Mm.
Kwa lazima kuwepo na utaratibu fulani wa kusaidia watu waweze kupata haki zao.
Mm.
Kwa hiyo nafikiri ambayo imekuja kwa serikali ni jambo jema, nasema ni Mama Samia Legal Aid, si ndio?
Mm.
Ni jambo jema kuendelea kusaidia watu waweze kupata haki zao, lakini lazima uwepo ufumbuzi wa kudumu ili kila mtu mwenye kutaka haki yake aweze kuipata.
Mm. Mm. Mm.
Ni jambo lisilofaa kabisa mtu akose haki yake kwa sababu tu hana nguvu ya kumlipa wakili.
Mm.
Na ukiangalia watu wengi wanaoumizwa kwa sababu alikuwa hana uwezo wa kuweka wakili kwenye kesi yake, na mwisho wake anafika mahali haki yake inapotea.
Mm.
Kwa hiyo lazima tuwe na utaratibu ambao unahakikisha kila raia wa nchi hii ambaye anataka kutafuta haki yake mahakamani aweze kuipata, na ni wajibu wa serikali huko madarakani kuhakikisha kwamba mwananchi ambaye anatafuta huu msaada wa kisheria aupate. Ndio maana kwa mfano ukiwa na kesi kubwa kubwa, kwa mfano kesi ya mauaji, kama huna uwezo wa kuweka wakili wa kutetea, jamhuri inakuwekea wakili akutetee ili haki itendeke kabla ya kuhukumiwa.
Mm.
Kwa hiyo kulikuwa na utaratibu ambao kila mwananchi anayetaka kutafuta haki yake mahakamani asikwazike kwa sababu tu mfuko wake hautoshelezi kuweka wakili. Kuna utaratibu unaojulikana na serikali itenge fungu, inaweza ikapelekwa kwenye watu kama watu wa Tanganyika Law Society na hizi yale vile vile masuala ya haki za binadamu. Fungu hili lisaidia wananchi ambao wanahitaji uhitaji huo wa msaada wa kisheria, ama kusikiliza mashauri yao, ama kupata wakilishi mahakamani, vitu kama hivyo, ili kila mtu haki yake kweli isipotee.
Sawa. Ujumbe wako wa mwisho?
Mimi nasema tu tunapongeza kwamba tumepata makao makuu ya mahakama Tanzania, lakini tunafikiri vile vile kwa jinsi hiyo ambayo tunashangilia kupata jengo kubwa kama lile la kisasa na lina hadhi kwamba la kwanza barani Afrika, tuone vile vile huo ikitiririka kuja chini kwamba kasi ya upatikanaji wa haki za wananchi na kwa mwendo mzuri na kwa wakati mzuri unaofaa, na yenyewe ionekane na ambayo inapanda, ili kila mtu afurahie matunda ya utoaji wa haki katika nchi yetu ambayo ni Jamhuri ya Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mm. Nafasi ya vyombo vya habari kuchochea upatikanaji haki?
Vyombo vya habari vina jukumu kubwa kubwa sana. Unafahamu vyombo vya habari vimekuwepo toka wakati, toka enzi na enzi, na kazi yao ni kuhabarisha wananchi, kufichua yale ambayo ni yamekaa ambavyo sivyo, ili kuleta uwajibikaji na kuendelea kukumbusha kwamba jamani, kuna mahali ambapo hakuyakaa sawa, ili wenye mamlaka yao na wenye wajibu huo waamke na kutekeleza wajibu wao ipasavyo. Wanaita kwamba vyombo vya habari ni mhimili wa nne ambao si rasmi kwa ajili ya kusaidia mihimili mingine mitatu: mahakama, bunge na serikali kutekeleza wajibu wake.
Mm.
Kwa hivyo vyombo vya habari visichoke kuandika na kuibua mambo haya ili jamii yetu iweze kufurahia uhuru wao kwa kila nafasi ambayo wanao katika nchi yao.
Asante sana.
Nakushukuru.
Mtazamaji wa Media Brains, ndivyo ambavyo tunahitimisha Nyuma ya Pazia kwa siku ya leo. Ni kukumbushe tu ulikuwa na mimi Ben Mitimingi nikiwa na Jesse Kwayu, mwandishi mkongwe, mhariri, lakini pia ni mkurugenzi mtendaji wa Media Brains. Kwa hiyo mpaka wakati mwingine, kwa heri.